Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kufika hapa katika hali ya usalama. Kuhusu mchezo wetu wa kesho, natarajia kuona mchezo wa wenye ushindani, mchezo ambao utakuwa una msisimko mkubwa tu, kwa sababu kwanza kabisa nacheza na timu ambayo imejeruhiwa kwa michezo yake yote miwili, lakini pia nacheza na timu ambayo ari yake iko juu zaidi. Lakini pamoja na yote hayo, nimeiangalia timu hiyo katika michezo yake hiyo miwili, nimeuona udhaifu wake uko sehemu gani. Najua nitamshambulia vipi. Nitatumia katika zile namna tatu za ulinzi, nitaitumia moja ambayo ni kumshambulia. Nitamshambulia zaidi ili yeye asipate nafasi ya kunishambulia.
Mungu ndo anapanga kila kitu, huwezi jua. Unaweza kusema bwana mimi nitamfunga Machomane, lakini Mungu bwana yeye hajapanga hivi. Kwa mwisho wa siku bwana mpira tutauheshimu, tutaheshimu matokeo, acha tukacheze mechi.
Bwana Salim Kivumbi au Coach Kivumbi. Niseme kwamba wa kutangulizwa kwanza ni Allah muumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo kati yao, kwa kutujalia hii rehema ya kuweza kukutana asubuhi hii na kutupa afya hii ambayo tulionayo. Kwa hivyo nashukuru, pamoja na hayo tunashukuru sana na ule udhamini ambao kwa kweli umekuja kusaidia kunyanyua sekta ya michezo ikiwemo hii football ambayo tunayo. Kwa upande wetu Machomane tunasema kwamba tunaijua KVZ ambao tutacheza nao kesho. Ni timu kongwe, timu ambayo ishakuwa na uzoefu mkubwa, na kwa hilo tunawaheshimu. Pamoja na hayo, pamoja na matokeo ambayo tumekuwa nayo ambayo tumepoteza michezo miwili, lakini tunasema kwamba katika football kila lililopita lishapita, tunatizama ambalo linalokuja.
Kwa jina naitwa Sefu Alhamadi, team captain wa timu ya Macho Manne. Kesho ni mchezo wetu wa tatu, panapo majaliwa. Ni mechi ngumu, KVZ tunawaheshimu, ni timu kubwa, ni timu nzuri, na kama tunavyosema tunapokutana nao nakuwa kuna ushindani mkubwa sana unatokezea uwanjani, lakini nyuma ya nyuma tufanye mpira hauna zama, yaani zama za mwisho zimemaliza, zama za nyuma zimemaliza. Kesho tunaingia tena uwanjani tena kwa kukutana tena kwa mara ya tatu, na vile vile tunafanya, mwalimu tayari amefanya correction katika makosa ambayo tunawafanya katika mechi zetu hizi tulizocheza mbili, na magoli yetu sana tunafungwa sisi dakika 80, 90 ndio tunapoteza mchezo. Mwalimu kaangalia wapi tunapofeli, concentration yetu inakuwa wapi. Mwalimu kaweka maelekezo mazuri. Yaani kesho tutakuwa tunacheza mpira mzuri. Wapenzi, nasema wapenzi wa Macho Manne waje kwa wingi uwanjani kutusupport ili kufanikisha kupata alama tatu za mchezo wa kesho.